Kocha mkuu wa Yanga mu Argentina Miguel Gamondi amesema kuwa kikosi chake kipo fiti na tayari kukutana na timu yoyote katika hatua ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi. Kauli hiyo huenda ikawa salamu kwa Simba inayofundishwa na Algeria Abdelhak Benchikha ambayo nayo imejihakikishia kufuzu hatua ya robo fainali ya michuano hiyo inayoendelea Unguja, Zanzibar. Kocha huyo anajeuri hiyo licha ya kuwakosa wachezaji sita wanaounda kikosi cha kwanza wakiwa katika majukumu ya timu zao za taifa zinazojiandaa na AFCON huko nchini Ivory Coast, huku wakiwa na hesabu za kutwaa taji la Kombe la Mapinduzi. Nyota hao ni kipa Djigui Diarra, Metacha Mnata, Aziz KI, Kennedy Musonda, Baka, Yahaya Mudathiri, Khalidi Aucho, Dickson Job, Bakari Mwamnyeto na Pacome anayetajwa kuachwa katika mchujo wa mwisho ambaye bado hajajiunga na kambi Zanzibar. Gamondi amesema kuwa anajivunia ubora wa kikosi chake kwa kuwa anaamini kina uwezo wa kuipa ushindi timu hiyo kwa timu yoyote ambayo atakutana nayo kwenye Kombe la Mapinduzi. Gamondi akiwa kambini anaendelea kuboresha baadhi ya maeneo katika kikosi chake kwa lengo la kupata ushindi kila mchezo atakaocheza bila kuangalia ukubwa au udogo wa timu. Aliongeza kuwa hiyo inampa ujasiri wa yeye kukutana na timu yoyote katika hatua ya robo fainali ya Kombe la Mapinduzi baada ya kujihakikishia kufuzu hatua hiyo. Kadri siku zote zinavyokwenda, kikosi changu kinaonekana kubadilika tukiwa kambini Zanzibar. Hiyo inanipa ujasiri wa kukutana na timu yoyote tutakayokutana nayo katika robo fainali bila kuhofia ukubwa wa timu. Kila mchezo kwetu tunaochukulia fainali kwa maana ya kucheza katika kiwango cha juu bila kuangalia udogo wa timu tunayokwenda kukutana nayo. Ninataka kuona kila mchezaji akiitumia vema nafasi nitakayompa ya kucheza katika kikosi cha kwanza kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaendelea kubaki hapa na Yanga baada ya kuwapa nafasi wale wachezaji ambao walikuwa hawajatumika kwa muda mrefu katika ligi na michuano ya kimataifa. Ni nukuu ya Gamondi.